Hiki ni kile ambacho kinaendelea, vita vya Iran, Marekani pamoja na Israeli, ambapo kidogo vilisimama, lakini kuna namna ambavyo Marekani alipotaka kuingilia kwenye lango bahari la Hormuz asimame hapo yeye, kidogo iliibuka varangati la hapa na pale, lakini baada ya varangati hilo Marekani sasa imekuja kuibuka kupitia kwa rais wao Donald Trump, ambapo ameamua kusimamisha operation ya kijeshi huko katika lango bahari la Hormuz. Rais Donald Trump amesema anasimamisha operation ya kijeshi ya Marekani ya kusindikiza meli kupitia mlango bahari wa Hormuz, Project Freedom. Uamuzi wa Trump unakuja siku moja baada ya operation hiyo kuanza. Kauli ya Trump imefuatia tangazo la waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio kusema Jumanne kwamba Marekani imekamilisha shughuli zake za mashambulizi dhidi ya Iran, ingawa Washington ilionya kuwa iko tayari kujibu vibaya mashambulizi yoyote mapya dhidi ya meli katika mlango bahari wa Hormuz. Matamshi ya Rubio yalikuja baada ya afisa mkuu wa jeshi la Marekani kusema vikosi vya Marekani viko tayari kuendelea na shughuli za mapigano iwapo vitaweza kuamriwa. Jeshi la wanamaji la walinzi wa mapinduzi la Iran lilionya kuhusu mwitikio thabiti ikiwa meli zitakapotoka kutoka kwa njia yake iliyoidhinishwa kupitia mlango bahari wa Hormuz na Iran na kufuata ile ambacho Marekani alichokuwa anakitaka au anataka kuweza kuongoza. Umoja wa Falme za Kiarabu imesema inazuia mfululizo wa mashambulizi ya makombora na ndege zisizo na rubani kutoka Iran kwa siku ya pili, madai ambayo Iran kimsingi imeyakanusha na kusema hakuna kitu kama hicho. Wakati hayo yanaendelea, zipo taarifa ambazo zinasema kwamba Rais wa Marekani Donald Trump amezitaka kampuni za satellite kuficha picha za vituo na kambi za kijeshi za Marekani zilizoharibiwa na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran katika eneo la Asia Magharibi. Anna Kasparian, mwandishi wa habari wa Marekani, amesema kwenye kipindi cha television kwamba serikali ya Trump imeyaomba makampuni binafsi ya satellite kuficha picha za vituo vya Marekani vilivyoharibiwa katika mashambulizi ya Iran Asia Magharibi. Katika muktadha huo, kampuni ya upigaji picha za satellite ya Planet Labs ilitangaza mwezi uliopita kwamba kwa ombi la serikali ya Donald Trump itasitisha uchapishaji wa picha za satellite kutoka maeneo yanayohusika katika vita na Iran hadi mwisho wa vita. Wakati huo huo, Ted Lieu, mwakilishi wa chama cha Democratic katika bunge la Marekani, amekiri kwamba Jamhuri ya Kiislamu ya Iran iliweza kutoa vipigo vikubwa dhidi ya kambi na vituo vya Marekani katika eneo la Asia ya Magharibi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, meli za Iran zilizozamishwa na vikosi vya kijeshi vya Marekani hazikuwa na silaha kubwa. Mwenyekiti wa wakuu wa pamoja vikosi vya jeshi vya Marekani Jenerali Dan Caine anadai hakuna kitu muhimu kuhusu boti za kasi, silaha ndogo, alisema akijibu swali. Kwa upande wake, waziri wa vita Peter Hegseth aliongeza kwamba hizi zilikuwa bunduki au bunduki ndogo ndogo, na kwamba wakati wa operesheni hii inadaiwa kulikuwa na makombora madogo ya baharini yaliyopigwa risasi pia. Caine pia alikataa madai kuhusu Iran kuwa na kile kinachoitwa pomboo wa kamikaze. Anasema sijasikia kuhusu ndege za kamikaze au drone za kamikaze, alisema. Mkuu wa Pentagon aliongeza katika suala hili kwamba hawezi kuthibitisha au kukataa kama Marekani ina ndege za kivita katika operesheni hiyo. Anaweza kuthibitisha kwamba Iran hawana. Vile vile, mamlaka ya Iran imetangaza kuundwa na utekelezaji wa mfumo mpya wa kupitisha meli kupitia mlango bahari wa Hormuz. Televisheni ya serikali ya Jamhuri ya Kiislamu inaripoti. Kulingana na taarifa zake, meli zinazokusudia kuipita au kupita kwenye mlango bahari wa Hormuz baada ya kuarifu mamlaka ya Iran lazima zipokee ujumbe wa kielektroniki kutoka kwao wenye taarifa kuhusu sheria za usafiri kupitia mlango bahari. Baada ya kukubali sheria mpya za upande wa Iran, meli hizo hupokea kibali cha usafiri ili kupita kwenye mlango bahari wa Hormuz. Inabainika kuwa vibali hivyo vitatolewa na chombo kipya cha serikali. Vile vile, Marekani inatarajia kufikia makubaliano na Iran kuhusu mkataba wa makubaliano. Katibu wa mambo ya nje wa Marekani na msaidizi wa rais wa masuala ya usalama wa kitaifa Marco Rubio anasema operation ya Epic Fury imekamilika. Tumefikia malengo ya operation hiyo. Hatushangilii hali ya ziada itokee. Tungependa njia ya amani. Rais angependelea ni makubaliano, angependelea kukaa chini kuandaa mkataba wa makubaliano kwa ajili ya mazungumzo ya baadaye ambayo yanagusa mada zote muhimu zinazopaswa kushughulikiwa. Ufunguzi kamili wa matatizo ili ulimwengu uweze kurudi katika hali ya kawaida ambayo yeye na yeye wanapendelea jadiliwe kupitia njia ambayo Steve na Jared wamekuwa wakifanya kazi na ambayo sisi sote tumekuwa tukiunga mkono, Rubio aliongeza. Vile vile maafisa wa Marekani akiwemo mjumbe maalum wa Rais Steve Witkoff na mkwe wa Rais wa Marekani Jared Kushner wanafanya kazi kwa bidii kutafuta suluhisho la kidiplomasia ili kutatua mgogoro wa Iran. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani na msaidizi wa rais wa masuala ya usalama wa kitaifa Marco Rubio anasema kwenye mkutano katika ikulu ya White House. Lakini hayo yakiendelea, kwa upande wa rais wa taifa la Marekani Donald Trump anasema kwamba anashiriki mazungumzo binafsi na Teheran. Sipendi kuhusu Iran ni kwamba watazungumza nami kwa heshima kubwa, kisha wataenda kwenye television watasema hatukuzungumza na rais, nimezungumza nao tu, kwa hivyo wanacheza. Kulingana na kiongozi huyo wa Marekani, Teherani inataka kukubaliana kuhusu kukomeshwa kwa uhasama na Washington. Naweza kusema hivi, Iran inataka kufanya makubaliano, alisisitiza. Operesheni ya kijeshi kati ya Marekani na Israeli dhidi ya Iran inatoa fursa ya kugawa tena soko la nishati duniani na kulenga tena ununuzi wa mafuta kutoka Marekani, Rais Donald Trump alisema. Kinachotokea ni kwamba watu wanajifunza kununua mafuta kutoka Marekani, Trump aliwaambia waandishi wa habari akitoa maoni kuhusu mgogoro wa nishati katika Mashariki ya Kati. Wanafanya safari ya mafuta nchini Marekani. Labda ni bidhaa bora pia, kiongozi huyo wa Marekani alisema. Wanajifunza kununua kutoka Marekani, wanabadilisha tabia zao, Trump aliongeza. Waziri wa vita wa Marekani Pete Hegseth amepinga mapendekezo kwamba mamlaka ya Israeli imemvuta rais wa Marekani Donald Trump katika vita na Iran. Anasema swali lako linatokana na dhana potofu kwamba kwa namna fulani Rais Trump anavutwa na waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu kwa hatua yoyote kati ya hizi, na hapo ndipo unapoelekea, mkuu wa Pentagon alisema akitoa maoni kuhusu maendeleo katika vita na Iran alipoulizwa swali na waandishi wa habari. Ili tuwe wazi, Rais Trump ameongoza katika kila hatua ya operation hii kulingana na mtazamo wake wa maslahi ya Marekani kwa Amerika kwanza. Na tunashukuru kwamba Waisraeli wamekuwa washiriki wenye uwezo mkubwa katika hatua nyingi za operation hii na wanaweza kuwa na malengo mengine wakati mwingine ambayo ni tofauti kidogo na yetu. Lakini kuna mkono mmoja tu unaoongoza hili, iwe ni mradi wa uhuru au operation ya Epic Fury hapo awali, na ni Rais Trump, Hegseth alisema. Vilevile, Rais wa Marekani Donald Trump anaweza kuagiza kuanza tena kwa operation za kijeshi dhidi ya Iran wiki hii, Axios inaripoti kinukuu vyanzo kutoka Marekani na uongozi wa Israeli. Kulingana na ripoti hiyo, mnamo Mei 3 Marekani iliarifu Iran faragha kuhusu uzinduzi wa operation ya uhuru wa mradi katika mlango wa Hormuz unaolenga kuhakikisha njia salama za meli kupita kupitia njia ya maji na kupunguza hatari ya kuongezeka kwa mapigano. Wakati huo huo, Axios ilinukuu matamshi ya mkuu wa Pentagon Pete Hegseth ambaye alisema mapema Jumanne kwamba kusitisha mapigano na Iran bado kunaendelea licha ya operation ya kijeshi ya Marekani katika mlango bahari wa Hormuz. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, operation ya kijeshi kati ya Marekani na Israeli dhidi ya Iran imesababisha mkwamo kwa Washington. Li Zixin, mtafiti msaidizi katika taasisi ya uchunguzi wa kimataifa ya China, anasema msimamo wa sasa wa Marekani unaweza kuelezewa kama mkwamo. Kwa mtazamo wa kimkakati, wanajeshi wa Marekani wanaogopa kwamba kuongezeka kwa kiwango kikubwa kunaweza kusababisha vita ambavyo vitapingana na lengo la awali la kimkakati la Marekani la kujiondoa kutoka mzozo wa Mashariki ya Kati. Televisheni kuu ya China ilimnukuu mtaalamu huyo akisema, kulingana na Li Zixin, ikiwa Marekani itavumilia na kuvumilia, itadhoofisha imani ya washirika wake. Alibainisha kuwa mamlaka ya Iran inatambua hisia zinazokinzana nchini Marekani ambayo inatafuta kutumia nguvu zake za kijeshi huku ikiogopa kujiingiza katika vita. Shukran kwa Baba Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.